Tusimame kwa heshima na kumkaribisha gavana wetu tafadhali. Simame sote.
Aya. Youth League. Wacha tusalimiane. Nikisema ODM mnasema mbele pamoja. Nikisema Azimio mnasema inawezekana. ODM. ODM. Azimio. Azimio. Vijana mpo? Mpo? Nataka nichukue nafasi hii kwanza nishukuru ndugu zangu, the president, the youth president, your deputy, and the leadership of the youth league. Mama President, Women League in our party, nashukuru. Ndugu yangu Deputy Governor, Mheshimiwa Daktari Monda, Mheshimiwa Senator Momaima Onyonka, nataka nitoe shukrani zangu za dhati. Waheshimiwa Omwando, Mheshimiwa Onuso, Mheshimiwa Ombati, Mheshimiwa Flancio, Mheshimiwa Ombati, timu yoyote ya Kinaondonga na yule mheshimiwa kutoka Garissa, nataka ni confirm kwamba nimesomea darasa la kwanza mpaka la saba Bura Irimani Primary School. Ndiposa ya kina hawa wazee hawajui mahali nilienda shule, kwa sababu wanasema si kwenda shule yoyote, lakini nilienda shule. Yule mama kutoka Garissa atawaambia. Ndugu zangu hapa nyumbani, mimi naitwa Simba Arati, mbunge wa Dagoretti North, na vile vile bila kubahatisha, niko na uhakika kwamba Mungu akipenda tarehe 9 mwezi wa 8 hii kaunti ya Kisii kwa mkono wa Mungu nitakuwa gavana wa nchi. Nataka nishukuru kwa sababu ya kikao hiki cha Youth League na ndugu zetu wa Kitutu Chache South, ninaona kwamba wamejiunga pamoja na sisi. Kwa hivyo karibuni kwa kikao hiki. Nitakuwa mfupi sana leo, nitaongea Kisii baadaye, nikubalie ndugu yangu. Leo ni siku ya muhimu katika chama chetu. Ndugu zangu, viongozi hao wameongea na wameongea vizuri, na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Onuso na wenzako, wacha nikwambie, ukiona mimi umeona chama cha ODM. Ukiona mimi jua kwamba certificate zote ziko safe. Wachana na ile biashara mnaambiwa kwamba kuna mtu ameweka kwa mfuko, ameweka kwa chupi. Hiyo biashara, wacha niwaambie ndugu zanguni, mimi nimetoka kama ni kifo, nimekufa cha umaskini na nimefufuka. Nimeenda shuleni bila kiatu, chawa imekula mimi. Babangu alikuwa anaamka asubuhi, anatoa zile wadudu kwa nyumba ya nyasi, kuku zinakula ama konde. Ndugu zanguni, nimelala kule Bura wakati kuna kiangazi, utaweza kula ugali kwa ndimu. Maisha hayo nimeyapitia. Inakuwa ni ngumu sana ukiona mzee amezeeka analala ndani ya nyumba ya nyasi ambayo inanyesha ndani, amepiga kraka ya karatasi. Watu wetu wameisha, wanachapa hii nyasi wanaekelea juu ya nyumba, ndipo mvua izingie ndani kwa nyumba. Ndiposa hawa viongozi wetu hapa Wanajipiga kifua, wametoa ndugu zao kule Amerika, wametoa watoto wao kule nje kuja kuiba mali ya umma hapa Kisii.